Twende, twende, twende. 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 Twende.
Bwana, wakinitazama, wakuone unifinyange, wakinitazama, tazama, wakuone Bwana, nifanye Bwana,
Nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange.
Dear and Heavenly Father, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, we humble ourselves before thee. We exalt your name and we lift your name. Thank you for the privilege and opportunity for us to be alive and also to come into your house. Lord, we pray that this morning you will speak to us, you will minister to us, you will use me as a vessel. I decrease that you may increase. O Lord, empty me of all that is of the flesh and fill me, God, with all that is of the Holy Spirit. Holy Spirit of God, we welcome you into this service and we bless your name. In Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
Come on, can we appreciate the Lord with a mighty hand clap in the house?
Hallelujah, hallelujah.
Appreciate praise and worship team for the good work that they are doing in the kingdom. Pia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. God is good and all the time. Amen. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Father, in the name of Jesus, I welcome your presence once more into this house. Use me as a vessel. In Jesus' name, we pray and believe. My viewer, this morning, I come to you in the name of the Lord. I take this opportunity to welcome you to our service. And we know the Lord is about to speak to you, about to bless your life this morning in Jesus' mighty name. Welcome into this service. May the Lord minister to your spirit. The theme of our message this morning, the theme of our message this morning, dangers of spiritual slumber. Dangers of spiritual slumber. Hatari ya kusinzia ama kulala kiroho. We're going to be taking our reading from the book of Matthew chapter number 13 and verse number 24. Jesus, in this parable, he is speaking about the kingdom of heaven or the kingdom of God. Praise the name of the Lord Jesus. The coming of Jesus into the world was To establish a kingdom. Hallelujah. And that's why in most cases you will find Jesus speaking about the kingdom of God, the kingdom of heaven. The reason for Jesus to come on earth was to establish a kingdom, was to establish a rulership, to restore man into the presence of God. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Why is it very dangerous for us to slumber spiritually, or for us to sleep in the spirit? First of all, I want us to make this declaration. Can you raise your hand and say, Oh Lord? Raise your hand and say, Oh Lord, awaken my spirit, soul and body in the mighty name of Jesus. I plug my spirit, soul and body into the presence of God. I cover my spirit, soul and body with the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Spiritual slumber is one of the greatest tools that the enemy uses to terrorize our lives, that the enemy uses to change our destiny, to divert our destiny, to sow tares, and also to plant sorrow, bitterness of life in our destiny. It is very dangerous for you to slumber. It is very dangerous for you to sleep spiritually. Praise the name of the Lord Jesus Christ. It is very dangerous for you to slumber, for you to sleep spiritually. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Why? Devil uses the moment you sleep to change your life, to steal from you, to take away from your God prepared table, from the table that the Lord has prepared for you. When you sleep spiritually, the enemy can take anything good that God has set before thee. Remember, the Bible says, He prepares a table before me in the presence of my enemies. He anoints my hand with oil. My cup overfloweth. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. When the Lord prepares a table for you, remember those words. It is in the presence of your enemies. If you make a mistake of sleeping in the spirit, the table may be changed. Where God intended you to have something good, you will share bitterness, sorrow. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Spiritual slumber can cost your destiny. Spiritual slumber can cost your destiny. The enemy capitalizes much on your slumber in the spirit. Hallelujah. The moment you close your spiritual eyes, hallelujah, praise the name of the Lord Jesus, devil will make use of that moment. Remember, the Bible says that the enemy, like a roaring lion, he does not sleep, looking for someone to devour.
Can you say, I will not be devoured in the name of Jesus? Hallelujah. Where I say you talk, you have to talk. And because of the viewers, the one with the mic can use the mic in Jesus' name. Are we ready? Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. The enemy capitalizes on
Yes.
spiritual slumber to change our destiny. One, I will come to the point of noting down few things that will happen when you sleep spiritually, when you slumber spiritually. Someone may say, Pastor, don't we have to sleep at night?
Yes.
There is one thing with the sleeping and resting. What we do at night as we go to sleep, we rest. Hallelujah. And it is good. That's why God created night and day. At night, at the day, during the daytime you work, and at night you do what? You take a rest. But as you sleep in your house through the night, your spirit, your soul should be awake. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. There are some few things that may happen when you sleep in the spirit, when your spirit is asleep. Hallelujah. One of them, your destiny can be changed. Your destiny can be changed. Your destiny can be diverted when you slumber spiritually. Your destiny can be diverted. God intended you to be a servant. God intended you to be a great man or a great woman in his kingdom. But because of your spiritual slumber, that destiny can be diverted. Hallelujah. And this is what is happening in our generation. Most of the people, because their souls, their spirit has become a battlefield for the kingdom of light and for the kingdom of darkness. Most of men are doing what they were not created to do, what God did not intend them to do. This is why I will repeat it again. In our generation, the present generation we are living, living without Christ will be a disaster in this generation. Praise the name of the Lord Jesus. Life without Jesus will prove to be one of the greatest disasters in the life of mankind in our generation. Why? Because the enemy devil is working hard. He's working very hard. He has released all his assets, all his arsenals to fight, to change people's life. Let me tell you, to be safe, to be secure in this present life, you need Jesus Christ in your life. Have you asked yourself, what is happening? A man can work at night, kill the wife, kill children, and then hang himself on a tree. What is happening? Because their life is empty. Their life is not occupied by the Spirit of God. The devil can enter them anytime and speak to their mind and tell them, do this, do this, do this. Hallelujah. At the end of the day, they have caused a destruction in their families. Why? Because hawana Yesu. Kama kuna kitu cha kufanya kwa hii generation, usipojua kuna watu wataharibiwa maisha. Let me talk to the viewers. Kuna watu wataharibiwa maisha kwa kukosa Kristo ndani yao. Hii sio ile kizazi watu walikuwa wakae bila Yesu, kwa sababu shetani atatumia kila mbinu. Hii ndio unaona watu wengine, usifikirie yule mtu anaamuka anajinyonga, yule anaamuka anaua mke na watoto, yule anaamuka anafunga nyumba anachomea watu. We have seen these things happening. If you try to ask yourself, ni nini inasababisha haya mambo yafanyike? Hallelujah. Adui anakuja, anaongelesha mtu kwa sababu ana Mungu ndani yake. Roho ya ibilisi inamuingia na inamwambia fanya hivi, na kwa sababu alikuwa empty, ana Yesu ndani yake, anafanyishwa kazi na shetani. Kuna watu wanabadilishiwa maisha, walikuwa ni watu wazuri, lakini kwa sababu ya kulala maisha ya kiroho, wanatolewa maisha ya kiungu, wanapewa maisha yasiyo yao. I was praying through the, I think 2 weeks back, even these 2 days back, I was asking God, what is happening? Na Mungu akawa ananifundisha kile kinafanyika. Watu wanabadilishiwa maisha, wanapewa maisha si yao. We need to pray for our generation. Ambia jirani, ombea kizazi hiki. I have seen the enemy planning to cause havoc, to change even the gender orientations of people. Ama the gender, vile watu wameumbwa, maisha ambayo Mungu amewapangia. Shetani anapanga hata kufanya nini? Kuyabadilisha maumbile ya watu. Hallelujah. I was seeing in the spirit. Some of these things are sensitive. Lakini watu wanafikiria mtoto anaamuka, anabadilika, anakuwa lesbian kwa kupenda, ama anakuwa anaitwaje hawa? Anakuwa shoga kwa kupenda. Kumbe some of them are being attacked in the dreams. Wanaoteshwa ndoto ambazo hazina uungu ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Msichana anaoteshwa na msichana mwingine, kijana anaoteshwa na kijana mwingine. In the realm of the spirit, kuna mbegu wanapandiwa. Kuna mbegu wanapandiwa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And when that dream is repeatedly, inaanza kuumbika kwa maisha ya mtu. Unakuta ameanza kuondoka kwa njia yake, ameanza kwenda njia nyingine, ameanza kuiga tabia zingine. Ni nini kitasababisha haya mambo? Watu kulala kiroho. Ambia jirani yako amka. Nawaambia tena, kama kuna kizazi kinahitaji Mungu, watu wajue Mungu na wajue Mungu wa kweli, ni hiki chetu. Sababu adui ameamua kubadilisha mawazo, kubadilisha kila kitu kwa watu, na jambo hili litaonekana kama kawaida. The enemy has released his host, because these are the final hours of the battle of the kingdom of light and the kingdom of darkness. Shetani anatumia kila mbinu. Usiku wa juzi tukiwa hapa mkesha, kuna vitu Mungu alinionyesha. Usiku wa leo kuna vitu amenionyesha kuhusiana na kile kinapangwa. Bwana asifiwe sana. Kubadilisha maisha ya watoto, kubadilisha hisia za watu. Hallelujah. This is the agenda of the kingdom of darkness. Na mambo haya yatafanyika kwa sababu gani? Sababu wa Kristo, sababu kanisa, sababu wapendwa wengi wameamua kulala kiroho. Hallelujah. Ambia jirani usilale. Hallelujah. Kama kuna kitu ambacho tunaenda kufanya katika kizazi hiki, hallelujah, maombi ya kuomba ni maombi ya kuombea wanawake wawe wanawake na maombi ya wanaume wawe nini? Wanaume. Hallelujah. Nafikiria haijawahi ombwa maombi kama hiyo, lakini pale tunaenda, we have come to that point. Hallelujah. It has to be a prayer for people to realize whom they are, for people to know whom they are, what they ought Be doing and when they ought to be whom God called them to be. Praise the name of the Lord Jesus. Tunaishi nyakati za hatari. Unapolala unabadilishiwa maisha. Unapolala unaondolewa eneo lako, unapelekwa eneo lingine. Msomaji wa maandiko, tusomee kwa jina la Yesu Kristo.
Mathayo 13:24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
Soma, endelea.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
Endelea.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu.
Huyu technician yuko wapi? Endelea.
Watumwa wa Mathayo 13:24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake.
Anawaambia ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika nini? Shamba lake. Endelea.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu.
Lakini watu walipofanya nini? Lala. Ambia jirani, watu walipolala. Huyu mpanzi alipanda mbegu njema shambani mwake, lakini watu walipolala. Ambia jirani, watu walipolala. Mwambie tena, watu walipolala. Biblia inasema watu walipolala, adui akapanda nini?
Magugu.
Magugu. Mwenye shamba alipanda mbegu njema katika shamba lake. Haleluya. Lakini alipopanda katika shamba, hakukaa alitunze shamba. Kuna watu waliweka walitunze shamba. Haleluya. Watu hawa wakalala. Walipolala, adui akapata nafasi ya kupanda magugu. Haleluya. Mungu tangia bustani ya Edeni alimpandia Adamu mbegu njema, lakini muda mchache alipolala magugu yakapandwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuumba, ana mpango mzuri na maisha yako. Hii nakwambia aje katika maisha, hakuna mtu ambaye anachukiwa na Mungu. Hakuna mtu ambaye Mungu akumpangia mazuri. Hata yule leo utamsikia ama ukutane na yeye akiwa amevunjika moyo, amekata tamaa, anasema Mungu anipendi, anasema Mungu ameniacha. Hakuna hata mmoja aliyechukiwa na Mungu. Maandiko yanasema alipanda mbegu njema. In other words, aliwapa vipawa vyema, aliwapangia mipango mizuri, na akaondoka akaenda zake. It was for the men to make sure the land or the shamba remained protected. Hallelujah. Lakini wakaenda wakafanya nini? Wakalala. Kwa nini maisha ya mtu yamebadilika? Kwa nini mpango wa Mungu hautimii kwa maisha ya mtu? Hallelujah. Amelala, adui akapanda magugu. Watu wanafika mahali wanajiuliza,
Usilale, adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako.
neno ya kupanda.
Usilale, adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako.
Omba, omba.
Usilale, adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako.
Inua sauti yako, mwambie Bwana, ninakataa usingizi, ninakataa kusinzia kiroho katika jina la Yesu. I will be awake in the spirit. My spirit shall be protected. My soul shall be protected. My mind shall be protected. In the name of Jesus. My house shall be protected. My marriage shall be protected. My family shall be protected. Le paraskotabagana. Yes. Le parabagoda mazaina. Ombea maisha yako ya kiroho. Usikubali kupandiwa vitu fani fani. Usikubali kupandiwa tabia zingine. Usikubali kupandiwa makwazo. Inua sauti yako. Le paraskotabahanda. Kataa hizo vitu. Kataa kiburi, masengenyo. Kataa hiyo hasira au kuwa na hasira lakini adui amekupandia. Kataa hiyo chuki. Kataa, ing'oe. Watumishi waliambiwa hawataweza kung'oa, lakini wenye shamba wenyewe watu wangeling'oa. Mwambie Bwana, ninakataa. Maisha yangu yatakupendeza. Maisha yangu yatakuinua. Maisha yangu yatakutukuza. Oh my God. We worship you, Lord. You are highly lifted up. Yahweh, Yahweh. You are highly lifted up. Yahweh, Yahweh.